Hii ni time nyingine tena, BONGOCONNECT ndo unachokitazama hapa kwenye microphone. Mimi naitwa Samba, moja kati ya kina dada na watoto ambao tumewakuza vizuri kabisa kupitia soko na kiwanda cha filamu Tanzania, yani nazungumzia Bongo Movies. Ni huyu hapa Jenifa Kanumba almaarufu kama Jenifa Kanumba, moja kati ya mazao yetu mazuri kabisa kutokea kwenye kiwanda hiki cha Bongo Movie. Jenifa Kanumba ni moja kati ya watoto ambao wamewahi kufanya vizuri sana kwenye game la movies, na maanisha Bongo Movies. Na hiki ni kipindi ambacho marehemu Kanumba alikuwa hai na alikuwa anafanya poa sana katika game hilo la Bongo Movie kutokea hapa nchini Tanzania. Skendo za Jenifa Kanumba kuhusiana na vijana wazee fulani hivi, mafataki fulani hivi kumendea mendea zilikuwepo kipindi fulani hapo kati, kwa sababu Jenifa ni moja kati ya macuti na watoto wazuri sana kutokea pande hizi hapa za Tanzania. Jenifa ni moja kati ya watoto wazuri sana, ni moja kati ya wanawake ambao ukiwatizama na subutu kumuita mwanamke kwa muda huu, kwa sababu tayari anaonekana mtoto akashakuwa na tayari kina fataki fulani hivi inaonekana mnakodoa sana macho. Kuna wale wazee ambao wamezaliwa kuwaharibia watoto wa kike CV au vipi bana, kakikuwa kuwa tu zile nkununulie chipsi, juisi fulani vipitia gengeni zinakuwaga nyingi sana. So muda huu Jenifa ni moja kati ya watoto wa kike ambao wanavutia sana ukimtizama, lakini pia hapo katikati alihusishwa kidogo na rumors fulani hivi kwamba inawezekana kabisa akawa anatoka na mzee baba ama mtu mzima Patrick Kanumba. Hawa watu bana, imefika sehemu si tumezoea na tunawachukulia kama watoto wa marehemu Kanumba hivi, kwa sababu marehemu Kanumba ni moja kati ya watu ambao waliwatambulisha vizuri sana jamaa kwenye hili game la Bongo Movies, baada tu ya kupiga zile movie zao utoto mwingi mle ndani, lakini pia walikuwa na anko wao ambaye ni mzee baba Kanumba. Baada ya Kanumba kufariki tu, upepo fulani ulikata and stori za Kanumba na Patrick Kanumba, lakini pia Jenifa zikawa kama ndo upepo umepita nazo hivi, zikawa kwa sababu baada tu ya mzee baba kufa ikawa kama amevuta hivi na game la Bongo Movies, kila kitu kilikuja kikatulia, vitu vikawa vimekata hivi, so game likawa kama halipo tena. Lakini kwa muda huu Jenifa ni moja kati ya macute baby ambao wanasumbua vizuri sana pande hizi hapa za Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni mtoto mzuri ambaye ukimtizama wale wazee wetu wenye macho fulani hivi, nafikiri tayari mmeshaanza kuwaza kumharibia ratiba mtoto mzuri Jenifa. Narudi kwenye story yangu pale kwa mzee baba Patrick. Mzee baba Patrick Kanumba alihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu hapa mwanadada Jenifa. Unajua tangu wamefanya movies pamoja na marehemu Kanumba walikuwa kama ndugu, yani ni brothers. Jenifa na Kanumba wamekuwa kama ni ndugu, nafikiri wamekuwa wakiishi vizuri, wanashare vitu vizuri na mpanga zingine kama hivyo hapo. Lakini wanazengwe siku zote waga hatuishiwi habari na hatuishiwi maneno, au vipi bana? So moja kati ya scandals ambazo zilitokea hapo kati ni kwamba hawa jamaa bana, inasemekana kwamba wana date kimya kimya, lakini wamekuwa wakituonyesha kwamba wanaheshimiana and hawawezi kufanya vitu kama hivyo. Unajua kuna kitu kipo hapa Bongo bana, siku zote ukimya uwaga unakuwepo muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku vitu vinakujaga kulipuka tu pap hivi hapa, afu kila kitu kinakuwa hadharani. Hapo ndo kila mtu anaanza kushika tama, kila mtu anaanza oh, fulani alisema, fulani alifanya hivi na vitu kama vile pale. Lakini kikubwa ni kwamba Jenifa hajai kukubali, anakanusha mara kibao, lakini pia mzee baba Patrick, mzee wa kulamba lips, huaga anabisha sana kwamba anaga hizo mambo, yeye na Jenifa wanaheshimiana, ni kama ndugu na vitu kama vile pale. Kuna vitu waga vinatokea kisirisiri, wabongo wanapiga paps and vinakuwa viko chini ya kapeti. Mwisho wa siku bana, vikivumbuka mambo yanakuja kuwa ngengenge. Lakini inawezekana pia kwa sababu kuna urafiki kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Kama mkiamua uwe inawezekana. And tunajua kwamba Patrick na Jenifa wamekuwa wakiheshimiana kwa muda mrefu sana na wanaishi poa, and hatujawahi kuona kama wana matatizo yoyote, lakini nawaombea tu siku zote kwa Mwenyezi Mungu visije vikatokea vile vitu vya connection, kwa sababu Bongo bwana, connection imekuwa kubwa sana. As tupo sisi Bongo Connect, basi tutahakikisha tunakufanyia kitu kinaitwa BONGO CONNECT, yani tutakuconnect kwa sababu waga wa Bongo bana, si tunaongea sana, mwisho wa siku yakitushinda vitu vinakurupuka na vitu vinalipuka pumps. So tuendelee kusubiri na lakini pia mpaka muda huu hapa Jenifa Kanumba hajasema na hajai kuonyesha kama yupo kwenye mahusiano na mwanaume yeyote yule. Yeye amekuwa akisema kwamba yuko serious na shule, anasubiri amalize kitabu na vitu vingine. Baada ya kumaliza kitabu na mbanga zingine, basi inawezekana akawasema shemeji yenu ni nani na atakuwa na mahusiano naye, lakini kwa muda huu hapa yuko serious na kitabu na maisha mengine yanaendelea. Wachache sana wanaweza kuamini maneno ambayo anayasema bibie Jenifa kwamba ni kweli yupo serious na mahusiano and kwa muda huu hataki kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Lakini pia ni ngumu kwa wabongo kuamini kwamba hivi ni kweli Jenifa mpaka leo kweli wewe kweli kabisa hujaguswa. Wananzengo waga tuamini. Afu ukimcheki Jenifa ni mtoto fulani hivi mjanja mjanja, sio mpole kiasi hicho ambacho unaweza ukamfikiria kizembezembe. Mtoto fulani mjanja mjanja hivi. Kuna wananzengo wanadai za chini chini kwamba mzee baba Patrick tayari aishapasuaga yai pale kwa mtoto mzuri, aishafanyaga vya kufanya pale, amnaga kila wala nini, yule mtoto so bikira mpaka leo wala nini. Lakini hivyo ni vitu ambavyo bado havijathibitishwaga mpaka leo, yetu macho tu wa Bongo, kwa sababu hakunaga siri ya milele. One day vitu vinalipuka pap, afu tunabaki tunaulizana why and why. Lakini pia wabongo bana, moja kati ya watu wa ajabu sana. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Jenifa, wapo wanazengo ambao wanapenda sana kumwambia Jenifa, kwa nini usiwe na mahusiano na mzee baba Patrick, yo mnaendana na vitu kama vile pale na nini na nini. Jamani, Jenifa alishawaambia yeye na Patrick wanaheshimiana as brothers, so hayo ya kuanza kuambia wawe na mahusiano ni kama kumkosea heshima. Itakuwa ni kitu kizuri kama Jenifa na Patrick wanaheshimiana as wanaongea kwamba wao wanaheshimiana, hawana mahusiano, basi ni moja kati ya kitu kizuri. Lakini kama itakuwa ni janja janja kama ambazo tumezizoea kibongobongo, basi itakuwa inakata sana na ni moja kati ya vitu vibaya sana vikitokea. Si dhambi wao kuwa na mahusiano kwa sababu ni brothers ambao hawashai damu, lakini ni vizuri kama watakuwa na mahusiano labda kwa baadaye, baada tu ya Jenifa pia kumaliza masomo yake na kuwa tayari kujiingiza kwenye mambo ya kimapenzi. Wabongo nafikiri pia swala la umri na mahusiano wamekuwa hawazingatii sana. Kwa hiyo mtoto mzuri kama Jenifa kujiingiza kwenye mambo ya mahusiano, wanaona ni kitu easy tu, ni kitu cha kawaida ambacho unaweza ukakifanya leo hata kesho. Mpaka sasa hivi ni ngumu kuamini kwamba Jenifa ni hajawahi kufanya vitu fulani hivi vya kibaba baba na kimama mama au tayari yetu sisi macho bana, maana mwisho wa siku utasikia hey, tayari kitumbo au vipi na vitu kama vile pale, tunaanza kushangaa oh, malimao why nini. Kwa hiyo cha msingi ni tunakushauri kwa sababu sisi mwisho wa siku ni mashabiki zako na kazi zako tunazikubali. Lakini pia Bongo Movie kwa muda huu kidogo soko alipo kwenye mstari. Kwa hiyo Jenifa Kanumba kwa kama ametulia fulani hivi, lakini Patrick mbanga zake nyingi zinaonekana and kuna baadhi ya movies, nafikiri moja kati ya clip ambazo walikuwa wakizifanya au short movies naruka YouTube, alikuwa anafanya na mzee baba Woz, wa mzee baba Ochu.
Zilikuwa zinatembea sana na zilikuwa vizuri. Yeye alikuwa anaonekana pia akiendelea na harakati zake za movie kwa upande huo. Kwa upande huu kwa bidada Jenifa naye amekuwa akionekana kwenye baadhi ya tamthilia, nafikiri maisha yanaendelea na vitu kama hivyo hapo. Kikubwa ni kwamba inajulikana kwamba Bongo Movie wamemisi sana marehemu Kanumba, lakini sio rahisi na haiwezekani yeye kurudi. Cha msingi wao ni kukaza, kukomaa, kuhakikisha game la Bongo Movies wanaweza kulirudisha kama ambavyo tulikuwa tumewazoea siku za nyuma. Basi mtazamaji, usiache na usichoke kutazama BONGOCONNECT Bongo Connect, kwa sababu tunayo kila sababu ya kufanya hiki tunachokifanya kwa ajili yako, au vipi bana? Lakini pia huaga tuna subscribe, huaga tuna share, tuna like, lakini pia huaga tuna comment. Hilo ni kitu kicho ni kitu bora sana. Time nyingine mi nitakupa ile kitu ambayo wewe unatamani kuisikia kwenye mic. Mimi naitwa Samba, endelea kutazama Bongo Connect kwa habari mo.